Ilikuwa ni jioni moja ambapo niliamua kupanda basi kampuni ya Sajida Investment kutoka mjini Mbeya kuelekea Tunduru, ambako dada yangu ndiko alikofanya makazi ya kudumu. Lengo na madhumuni ilikuwa kutaka kujua kama alishawahi kufanya masturbation katika maisha yake, ili nijue madhara ambayo yanaweza kumsibu mwanamke kwa kufanya hivyo. Hata hivyo alinitupilia mbali ili manusura nisione magharibi. Lakini siku zote mtafutaji hachoki, na hata kama akichoka, inshallah Mwenyezi Mungu. Nilifanikiwa kubaini haya. Namba 1 ni mental and physical imbalance, kukosekana kwa usawa baina ya akili na mwili. Mwanamke anayefanya masturbation kwa muda mrefu hufika stage na kuwa kama aliyerukwa na akili. Namba 3 ni lower of libido level. Ashki ya tendo ya ndoa huzorota kabisa, swala linalopelekea nyumba nyingi kujaa dosari katika swala la ndoa. Namba 4 ni emotional traumatic. Mwanamke hufikia stage na kuanza kujihisi kama anafanya vibaya. Imetajwa na kuainisha katika vitabu vingi sana vya kimila na kidini. Kama mtu yeyote anajifanya hayo, hufika stage na kujiona kama yeye anakosea, yani hujihisi mwenye hatia. Niliamua kupanda basi kampuni ya Sajida Investment kutoka wilaya Masasi mkoani Mtwara kurudi jijini Mwanza ili kujifunza mengi zaidi kuhusu madhara ambayo mwanamke atapata pindi akifanya masturbation kwa muda mrefu. Nikabaini kugundua kwamba anapata tatizo la harmful during pregnancy. Madhara makubwa yanaweza kumsibu wakati wa ujauzito, kwa kuwa sehemu inayoathirika ni sehemu ya pelvic na ambayo imetajwa kuwa ni lango kuu la kizazi. Hivyo mwanamke anayefanya masturbation ametajwa kuwa ni mhanga mkubwa wa jambo hilo.